Yeah, say bingwa.
Season 1.
Aha, sema bingwa.
Season 1.
Aha, nasema bingwa.
Season 1.
Aha, season 1. Season 1. Nasimama na nafanya igemu uwanjani mpana, kuna tofauti kubwa, naimba mimi na chana na flow kiasla, sababu na nyingi asila na aso everyday ili ni making ngawila Jona Niki andaa kuku na udi igemu ya hip hop naicheza kwa juhudi, samani ya kipaji changu kama mgodi wa rubi. Gangsters hustlers bugi wana shida kibao kuzidi imebugi. Gang, yeah, nasema bingwa.
Season 1.
Aha, nasema bingwa.
Season 1.
Yeah, nasema bingwa.
Season 1. Season 1. Eh bwana, bingwa season 1 msimu huu imeanza, washiriki 18 ndani ya jumba moja. Unatakiwa uangalie kupitia TV3 katika kingamuzi cha Star Times. Leo niko wapi? Nipo kwenye kijiwe maskani fulani hivi, nimeenda kutembelea bondia mkubwa sana Tanzania. Hivi ushawahi kumsikia, unamfahamu Pacman? Unamjua Pacman wa Bongo? Mimi naitwa Jaco Mbuya, karibu kwenye kijiwe. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo kijiwe chetu kipo maeneo fulani hivi hapa hapa jijini Dar es Salaam, na nimemtembelea bondia kati ya mabondia ambao ni maarufu, lakini pia ni mabondia wakali sana Tanzania. Wanafahamika, anafahamika kwa staili ya uchezaji, watu wanamfananisha kama Emmanuel Pacquiao ama Manny Pacman. Eh bwana, Nasibu Ramadhani, mambo vipi?
Niambie brother. Kama kawaida.
Fresh. Chukua maiki, chukua bunzi hili. Eh bwana, umejificha sana mdogo wangu.
Mimi nipo brother.
Umejificha sana. Nini shida?
Tupo kama hivyo umenitembelea umenikuta.
Sijakuona siku nyingi.
Ujue kimya kingi kina mishindo siku zote. Kwa hiyo watu wapenda masumbwi wakae mkao wa kula tu siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu.
Hivi ile fight kweli ipo ile?
Fight ipo kama kawaida tarehe 24 mwezi wa 9 Nasibu Ramadhani Pacman zikirudiwa tena na Ibrahim Class.
Sio mchezo.
Hii ni hatari baba. Sio poa hiyo. Hiyo usisubiri wadisiwe.
Eh bwana, ngoja kwanza kila mtu tumfahamu hapa, nani yuko nani nani nani. Eh bwana, jitambulishe alafu tuambie kama nani hapa maskani.
Mimi naitwa Juma Jangani, maskani kama wamoja wote, ni watu wamoja ndio maskani, unaona bwana.
Sawa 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 sawa. Mpe pumzi kaka hapo.
Mimi naitwa Abdalla Sefu, ni kiongozi wa Nasibu Ramadhani, nipo nayo jimu. Napenda kuelezea wakazi wa Masumbwi wakae mkao wa kula. Siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 9, Ibrahim Class aangalie sana. Yaani mashabiki msisubiri kuhadisiwa. Muje kwenye ukumbi muangalie kazi inavyofanyika, tunachoenda kukifanya nini mwaka huu.
Mtaenda kutikisa dunia.
Yaani kwa kweli sio habari ya kuhadisiwa. Usogee pale uangalie tukio linalotokea pale hiyo siku ya tarehe 24.
Haina noma. Mpe brother hapo.
Yeah, thanks my brother. Mimi naitwa Mado Madoweka.
Mada Madereka.
Mado Madoweka.
Lete habari mzee wangu.
Ni mmoja wa watu ambao niko nyuma champion wangu Manny Pacquiao.
Sawa sawa. Eh bwana, Nasibu kumbe ana timu kubwa. Nasibu ana timu kubwa sana. Ngoja tuende, utawafahamu kila mtu hapa.
Bwana, mimi naitwa Waziri Bakari, ni kiongozi wa Nasibu Ramadhani na kiongozi wa Punch Sniper Gym. Tupo kumsupport bondia wetu, tupo naye bega kwa bega. Watu wasubiri kazi, wasubiri ufundi, kwa sababu Nasibu Ramadhani nahisi ni fundi, bondia fundi kuliko bondia yote Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo watu wasubiri ufundi, wasubiri maujuzi ya bondia Nasibu Ramadhani champion.
Mimi kwa jina naitwa Mwadugo. Niko hapa kwenye kijiwe cha Nasibu Ramadhani. Namwamini Nasibu Ramadhani tarehe 24 mwezi wa 9 anaenda kufanya maajabu ya kushangaza watu.
Ah, si hatari.
Mimi naitwa Ibrahimu Mjoka, ni kocha wa Nasibu Ramadhani. Tunawaandalia mawe wa Tanzania, wajiandae kuona mawe wa Tanzania.
Eh? Unaandalia?
Mawe
Bwana, kauli nzito hiyo.
nzito ndio maana tumeisema tunawaandalia mawe.
Sawa sawa. Bwana, ndugu yetu hapo. Mambo vipi?
Safi kaka.
Hebu jitambulishe na wewe tukutambue basi.
Bwana, jina langu naitwa Baloteli. Mimi namsupport sana mwanangu Nasibu hapo.
Sawa sawa.
Awe na moyo huo akanyage, tunashinda mwanangu.
Saluti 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 saluti. Bwana, Umewasikia wote hapa, lakini leo mada yetu naweka mezani hapa ni nyie mtakuwa mmeshaisikia kwa muda mrefu sana kuhusiana na mabondia wa Tanzania wakienda nje ya nchi, kweli wanaenda kuuza gemu au ni njaa ndo zinatufanya twende tukakubali kucheza zile mechi? Nianze na nani kwanza? Zili, chukua bunzi hilo.
Ba, asante sana. Hii swala la mabondia kwenda nje kupoteza mechi, kuna vitu viwili au vitatu vinachangia. Sawa. Cha kwanza, bondia anakuwa hayuko vizuri kimazoezi kwa sababu ya njaa ya pesa, anakurupuka kwenda kupigana kwa sababu anajua anapata dola. Na kingine, bondia wanauza mechi kwa sababu ya tamaa, hiyo nayo vipo vile vile.
Okay.
Kwa hiyo vitu viwili vyote vipo au vitatu. Vile vile maandalizi ya bondia mwenyewe, kocha wake mwenyewe anashindwa kumwandaa bondia vizuri. Kwa hiyo maana vitu vingi vipo ambavyo vinachangia
Vinachangia ambapo mpaka bondia anaenda kupoteza
mpaka bondia anaenda kupoteza. Tamaa ipo. Sometime bondia hayuko vizuri, tamaa ya hela, mwingine anaachia mechi, anaongezewa vidola kadhaa, anaongoa aachie mechi ili apate hela nyingine ya nyongeza. Kwa hivyo vitu vyote vipo.
Twende kule kwa kakaangu tukusikie.
Kama siko mbali sana na blaza Fadhili hapa, kana kwamba mabondia wanaenda kwenye ngumi baadhi yao, lakini sio wote. Wengine wanaenda kupigana kweli, wanapambana kadiri ya uwezo wao, na wengine wapo kama hivyo wanachukua pesa kidogo ili mradi wakidhi mahitaji yao kulingana na mazingira ya utamaduni wetu au katika utafutaji wa riziki.
Twende huko, kila mtu nataka nisikie maoni yake hapo. Anzia huko ndugu yangu huko.
Kwa mimi kiongozi naweza nikawa niko karibu na kiongozi wangu hapo, lakini one time naweza nikawa nipo katika upande wangu.
Ndio.
Tukiachana masuala ya kuchukua pesa, lakini tukija katika uongozi pia tunashindwa kuandaa maboksa wetu kwamba tunawapandisha kauli gani mradi waishike wao kama wao wanakwenda kupigana, kwa sababu hata mtoto anaweza asitambue thamani ya maisha kama unashindwa kumwambia nini maana ya maisha. Yeye anakwenda kupigana, lakini wewe uko nyuma yake unashindwa kumtengeneza na kujua kitu gani anachokwenda kufanya. Anachukulia hizi tu. Ndio iko hivyo. Mimi naamini kwa 1% ni kitu kimoja kikubwa sana sisi viongozi tunaosimamia hizi ngumi tunashindwa kuwapanga vizuri.
Wapanga vizuri.
Yeah, kuwapanga na kuwasimamia katika kila hatua kwamba kujua wapi anakwenda na nini anatakiwa afanye. Sisi kama viongozi tunashindwa kuwalisha hizo sumu. Ndio la kwanza.
Kweli kweli hilo.
Maongezi yaliongea bwana, yani hapa kuna kitu kikubwa sana kwa mabondia wanaoenda kupigana nje. Changamoto nyingi zinakuwa kwa wale maagenti watafuta mechi. Agent kama vile akitafuta mechi angekuwa anasema bwana bondia anatakiwa uende na gepo la uongozi wako na kocha wako. Mabondia wetu wa Tanzania ungeona wanarudi wanafanya vizuri. Sema kutokana na bondia anakuwa na shida na hela, na wewe kocha unamtweni unataka hela. Kwa hiyo bondia anapoambiwa bwana unaenda kupigana, kwa hiyo anachukuliwa anaenda anapelekwa na mtu mwingine pale, anapandishwa kwenye ringi, amjui apigi jabu hivi, apigi right hivi. Kinachotokea kule bondia anakaza, anapigana, anamaliza raundi, inatokea kapigwa. Ai, kama litafuatiliwa swali kusema bwana mimi ndo nimetafuta hii kazi, wewe kocha na wewe kiongozi, kama wanavyofanya wenzetu wanapotoka mbele wanakuja hapa na mabondia wao, wanakuja na gepo lao, unaona, na jopo lao. Kama litafanywa kitu kama hiko, nadhani Tanzania itapeperuka bendera.
Bwana, hili unalizungumziaje ndugu yangu?
Mimi nacho cha kuongezea kidogo.
Kwanza jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Idi Sefu. Mimi naitwa Idi Sefu Abdalla Mkanga au Idi Mbishi, Kitengo Mawe.
Idi Mbishi.
Ngome tumezipokea sisi.
Sawa sawa.
Yaani mimi alichoongea labda kiongozi hapa siwezi kubishana naye kwa sababu unapoandaa kitu kwa kamati inabidi ukimalizie kwa kamati. Lakini kwamba leo ukamtreni bondia alafu then akaenda kule akawa hana uongozi, sawa sawa na bure, kwa sababu huwezi kujua unayempokea. Alafu asili ya watu weupe tunaielewa kiukweli. Kuwaga mtu mweupe hapendi hata siku moja akafanyia performance nzuri na mtu mweusi ni kitu kigumu yani. Kwa ushindani unakuja hapo. Lakini kama unakuwa na uongozi basi kila kitu na mimi kitakuwa perfect.
Kwa hiyo Nasibu, shida ni kwa sababu mabondia wasafiri na viongozi pamoja na kocha. Hili lina ukweli?
Ukweli ni upo. Unajua mtu anayekuandaa katika mazoezi anajua utofauti wako, anajua upungufu wako, anajua kila kitu kwako wewe. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaenda na mtu mwingine kule ambaye hajui unaanzia wapi, finishing yako nini ili uweze kushinda. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda tu sometime kwa sababu hatuna hela, kwa sababu tunadaiwa kodi, mtu sometime hauelewi. Kwa hiyo unaona mtu umeletewa game faster kwa faster, tunaona da mimi fresh tu, ngoja niende, hata kama kocha haendi mimi nitaenda. Maana mimi nakumbuka nishaenda game moja nikakutana na Mtu niloenda naye ambaye nilokabidhiwa niende naye, yani hata kunivalisha gamshiti, kuvalisha gamshiti tu mdomoni anashindwa. Ananigeuza hivi. Naambia oya, huyu unaekaje hii? Ah, kwambia da mwe bwana, kwanza kaona watu tu zinapigwa tu pale na niuliza da, bwana kazi zenu ngumu. Da, sasa nimeongozana naye.
Huyo ndio mtu umeongozana naye.
Sasa nafikiri uko nashindaje sasa kwa mfano? Yaani kwa hiyo unakuwa unanipoteza kisaikolojia kwanza pale nafikiria huyu second nilokuwa naye yenyewe hajui ngumi. Kwa hiyo mimi nachezaje? Nashindaje ili pambano? Kwa hiyo natakiwa kikubwa tu tungeenda tu na makocha zetu. Hela yako tu wewe agenti tutakulipa tu. Tutawalipa. Yaani kikubwa sidhani labda wanaogopa labda hela zao watadhulumiwa. Mabondia wanatakiwa waende na makocha zao ili waweze kufanya vizuri. Mimi sidhani kama itashindikana kama mtu atafanya vizuri. Sio kama tukienda na mtu mwingine tutashindwa kufanya vizuri. Hamna, uwezo ni upo, uwezo wa bondia ni ule ule tu. Sema kocha tu ana mapungufu ambaye bondia yake naye yajua, atamwelekeza kwa muda ule. Sababu kuna pambano la Russia mimi nishaachaga kwa sababu nilitumia sana hasira, lakini ningekuwa na kocha yangu nilikuwa naweza kushinda bondia, nimemudu vizuri sana kwa sababu, lakini wale Warusi nilikuwa kila ningempiga ngumi na katoa point naambiwa napiga chini ya mkanda. Kwa hiyo wale wanakuwa yani mimi nikapikia kipindi mpaka nikamind nikashindwa kuendelea na ile pambano, nikaona nakuja kuumia bure, lakini kushinda sishindi. Kabidi tu nitumie hasira kuacha, lakini ningekuwa na sekandi ambaye ananielewa vizuri angeni please game ningeendelea vizuri. Sema nilienda na mtu ambaye anijui na mimi simjui, nilikutana naye siku hiyo tu. Kwa hiyo ndo nakuaga changamoto.
Sawa sawa. Na kitu kingine labda mpe hapa Brother Fadhili hapo. Kitu kingine hivi hizi story ushawahi kuzisikia wewe za mabondia kwenda, yani wanaenda kule kwa mfano kule Urusi.
Yeah.
Alafu anapofika kule Urusi anatengenezewa mazingira mabovu kabisa ili hata akifika ulingoni apigwe. Lakini mtu akija huku bondia kanyamaza, ongei. Bwana nimepoteza. Klipu zinaanza kusambaa tu mitandaoni. Ah, bwana bondia mtaza wetu kapigwa. Ah, hapo hamna bondia hapo. Wakati kumbe kuna vitu nyuma yake vilikuwepo na haviongelewi.
Hivyo vitu vipo. Unajua kwenye ngumi, naweza nikwambia kwenye ngumi kuna ujanja ujanja sana. Si Tanzania tu, hata nchi zingine duniani.
Duniani kote, yes.
Kwenye ngumi kuna ujanja ujanja, kwenye ngumi kuna unafiki, kwenye ngumi kuna mipango sana.
Na kuna umafia.
Yaani umafia upo, umafia wa chini chini kwenye ngumi upo. Ina maana kweli mtu anakwenda, hivyo vitu vipo, mtu anakwenda, anatengenezwa mazingira mwenyewe bila kujijua, anakuja kupoteza mechi. Lakini kuna vitu vinafunika funika, lakini mwisho wa siku siri haiwezi kuwa siri tena. Lazima vitu vitoke, watu clip wanazo. Watu, kwa hiyo ina maana hivyo vitu vipo sana. Kwenye ngumi vipo. Na ndivyo navikubali vipo na vinaendelea sana. Ama hapa kwetu wenyewe hivyo vitu vinakuwepo sometime.
Okay.
Kwa na kule kote vipo na hivyo vitu sisi sometime tunakopi kutoka huko. Huu ujanja ujanja sio nini tunakopi kutoka huko.
Kwa wenyewe.
Na hapa kwetu tunakuwa unaingia, lakini kiukweli sio vitu vizuri. Yaani sio vitu vizuri kabisa yani. Vitu vizuri mchezo ucheze kihaki, kihalali, mtu asifanyiwe figisu yoyote, asifanyiwe ujanja wote, mtu acheze kwa uwezo wake. Lakini hivyo vitu hamna.
Nasibu, ulizungumzia hapa safari yako ya Urusi. Hebu tuhadisie ile safari ilikuwaje kuwaje mpaka unaondoka hapa mpaka unafika kule. Chakula ulichopewa, mazingira ya kulala yako vipi? Hebu tupe picha kwanza na sisi tujue labda mchawi nani.